Ninaelewa kwamba kwa muda wa siku 3 mmeweza kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo hatua muhimu zinazohusika katika utekelezaji wa CITES pamoja na kuboresha masuala ya sheria, masuala ya sera, sheria na kanuni ambazo zinasimamia maliasili ili ziendane na matakwa ya mkataba wa CITES ambao Jamhuri ya Muungano uliridhia mwaka 1979. Ndugu washiriki, nimefahamishwa kwamba mafunzo haya yamewajengea uwezo wa washiriki kuhusu kufahamu mkataba wa CITES ambao una jukumu kubwa na muhimu la kulinda wanyamapori na mimea inayotishiwa kutoweka kutokana na biashara haramu au isiyoendelevu inayofanywa na watu wachache wenye uroho wa kujitajirisha kwa njia yote ile.
Hii training ya siku 3 imekuwa ina manufaa makubwa kwa sababu nimeona washiriki wamekuwa na hisia kali na wamejieleza kwa nguvu kabisa kuonyesha kwamba wamefahamu ili kuweza kuchangia katika ulinzi wa rasilimali za baharini na za nchi kavu. Hii concept ya wildlife watu wengine wanakuwa haielewi, lakini wildlife maana yake ni wanyama, flora and fauna, wanyama wa wote wa baharini na wa nchi kavu.
Baada ya mafunzo haya naahidi kwamba nitafanyia kazi, kwa sababu kabla ya mafunzo kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kwa undani. Kwa mfano sheria mbalimbali za kimazingira na makosa, mambo ya kiintelijensia ya kuhusu doria. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa uelewa wa kawaida, lakini baada ya mafunzo tutakuwa tunaendesha kazi kwa uelewa zaidi na kiintelijensia zaidi, kazi itakuwa na ufanisi.
Mafunzo haya kwanza yanatupa mwangaza ya namna gani tunaweza kusimamia rasilimali zetu hasa za bahari, kwa sababu kama tunavyojua bahari ndo maisha. Wazanzibari wote wanategemea bahari katika maisha yao, hasa kuzingatia hivi sasa kwamba kuna ile sera ya uchumi wa bluu ambayo kuendelea kwake itahitajika zaidi uhifadhi wa mazingira ya bahari. Kwa hiyo na sisi kama KMKM tunachukua fursa hii kwa kuipeleka kwa wenzetu ili tusaidiane na zile jamii za chini, kwa maana kamati za mazingira pamoja na wizara yenyewe ya mazingira ya bahari, kuhakikisha kwamba tunatumia ile fursa tuliyopewa, hasa kuzingatia kwamba sisi ni sehemu ya utekelezaji, kwa maana enforcement katika kutekeleza na kutunza mazingira hayo ya bahari.